In the building, ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Oh yes. Walikuwepo na bado wapo. Kwani jamani baridi imeingia?
Baridi.
Eh?
Kuna baridi sana.
Kabisa.
Eh?
It's too cold.
Band Beca, how you doing?
What's up? We are good. We thank the Lord.
Tuko poa sana.
Hey, tumetoka mbali.
Ay.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe kabisa.
Jamani. Yani nini ukweli?
Yes, and congratulations.
Kabisa. Yes, oh my God.
Oh, she's glowing.
She's glowing, eh?
Look at her.
Eh.
No, you don't just say she's glowing. What did you bring?
Ah.
For mom and baby.
We are coming for the baby shower. Yeah?
If we're invited, oh no.
You're invited.
If we're invited.
Kwani mnajiinvite?
Tumesha invite.
Live on air.
How is Band Beca?
Oh.
We're also glowing.
Oh, are you?
Yeah, I.
Ah, unaona are you?
Ati, are you?
Ah, unajua wapi?
Yeah, and we're honestly, we're blessed to be here, to be still alive.
Yeah.
No, kuna so much going on in this country, but bado tuko, so yeah,
Yeah. We thank God.
Mnasema kweli mmeokoka?
we're grateful.
Tunakuanga tumeokoka. Mbona nasema tumeokoka?
Hey, it's been like that.
Kemo.
Kwani ni recent news?
Hawa ni wasanii wangapi kutoka wameokoka tangu hii corona ianze?
Wengi.
We!
Wengi. Matendo ndio waga yanatudhihirishia kuwa.
Sometimes tunaanguka lakini bado tumeokoka, unajua?
It's the process.
Omna.
Sometimes.
Una backslide unarudi.
Unajua baada ya kusikia mmeokoka nikauliza jamani, kwani ni yapi mlionyeshwa na Eric Omondi? Kwa sababu baada hapo si ndio nasikia mmeokoka.
Mmeokoka direct.
Wazee.
Hawajawesti muda kwa kuokoka.
By the way, God anakuita hivi unakwambia wewe mtoto wangu come, rudi.
Na akawaita nyinyi wawili kwa
Kumbe umepotea kidogo. At the same time.
Yaani nyinyi kila kitu kinapigi ni package.
At the same time. Pia God anajua si ni package. Yani
You know, God aliona Band Beca from the beginning.
hata before si tuone.
So alikuwa anajua all this is going to happen. Ilikuwa tu mpango yake.
Yeah.
Mmeokoka kwa sababu ya mziki ama mmeokoka kwa sababu ya kweli mmeitwa?
It's true. Like tunafanyanga vitu mob in the industry na si tunafanya secular music,
Ehe.
Yeah.
but at the same time tunakumbuka kuna God.
Yeah.
Yeye ndo mwenye ametupatia hii voice, yeye ndo ametupatia hii kipawa, tumekuwa pamoja all this time, tumepatana na Carol.
Yeah.
Like we have to acknowledge that God manza ametufikisha mbali sana.
Yeah.
Yeah.
Okay.
True, true.
Kwa hivyo ni kazi tu umetoa za gospel, lakini haimaanishi kuwa mmeacha kufanya muziki wa secular.
Yes. No.
Yeah, we're not exclusively gospel artists.
Lakini kuokoka mliokoka kitambo.
Tamu sana.
Kitambo.
Kuanguka nao mnaangukaga.
Tunaangukaga nayo like
Hiyo ni kuwa binadamu. Hiyo lazima happen, lakini
Kwa sababu ya vitu kama vipi vyo vishawishi vya kwamba mna stand in faith.
Mnafanya mwanguke.
marafiki saa zingine, kwanza marafiki sana.
marafiki, friends, Friends wanaweza kufanya ufanye vitu zingine ujisahau.
Eric Omondi.
So Eric Omondi, wife material, you know.
Eric, hapana.
Wajua wakiimba huwa nahisi kama mziki wao yani utoke kwanza waimbe wao live. They sing so well.
Oh, thank
I
Wana uwezo
you.
love you.
mkubwa sana.
Napenda sauti zenu.
Thank you so much.
This I do. Like I always get excited kwa sababu unajua I'll have a small party mkija.
You know, Mwende, actually, we're going to do an a cappella album because of you.
Yes. Yes. Because of you.
Are you
Yes.
For real, by
serious?
Yes.
the way.
Please let me get some of the credit.
Inspired by Mwende, yes.
Inspired by you.
I don't know. Sauti zenu zinabamba. Haya, pigeni, hebu pigeni hivi kwa mnapiga. Twende. Twende.
Aina niuma.
Kindani ndani, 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 kindani ndani.
Yeah. Nimejawa majuto. Oh, oh. Aina nichuna. Yeah. Nimejawa majuto. Oh.
Jawa kweli. Ndani ndani.
Abed Prime anasema the magic voices.
Hapo sawa.
Thank you.
Hapo sawa.
Hata nakubali.
Watu hapo wanatii. Unajua it is what it is. Kama inaweza inaweza, kama haiwezi haiwezi.
Kabisa. Yes.
Live Radio Maisha, live on BTV na kwenye website ya www.radiomaisha.ca. Mimi naitwa Mwende Macharia.
Okay. Mr. Overdose Clement 254 on the ones and twos. Wanamuita DJ Young, the True Grandmaster, sema salute sana kwako ambao unasikiza show, kwako ambao unatufuatilia kuanzia 6 mpaka 9.
Oh yes, tuko live na Band Beca, the girls ambao pia walizua umaarufu mwingi tu
Yeah.
Yeah.
kwa kuwepo kwenye kipindi cha Wife Material cha Eric Omondi.
Ilikuwa na impact gani hasa kwenye music career yenu?
Ilikuwa na impact kubwa sana by the way, both positive and negative,
Yeah. Yes.
Yeah.
but we like to focus on the positive.
Yes.
So at least tulipata a bit more of recognition.
Because good publicity, bad publicity is all publicity.
Yeah.
So we used it to our advantage because kuna push projects zetu. So that's why it's working.
Baada ya kutoka hapo, Baada ya kutoka hapo mkuja mkaachia album, lakini album kidogo mimi vyangu naona kama haikufanya poa. Nyinyi mnaongeleaje?
Okay, so I think the only issue was as in hatuja push like as from our videos or anything, just release two album.
Yeah. Videos, anything.
Alafu also for us the focus was streams.
Yes.
And for us imefanya poa sana, like kwa
Poa sana kwa streams, yeah.
Streams ilikuwa the numbers zinasemaje?
streams on Boomplay, on Spotify.
Zina well, 500,000, yeah.
Really good. Because actually before tufanye album tulikuwa na 200K.
Yeah.
Sasa tuko almost 500,000. So that's that big difference.
500,000, so yeah.
That's money.
We do it for the pesa.
So our focus on the album for the album was streams sana sana, na imetusaidia ku grow streams zetu, platform zetu,
Streams. Yeah.
Kwa sababu Eric juzi juzi ametaja wanawake ambao ashakuwa nao kitandani.
yeah. Ah. Sips water.
Walikuwa kwa list hao?
Kitandani.
Kitandani.
Sips water.
Walikuwa kwenye list?
Becky alikuwa kwa list.
Oh.
Mimi kwanza bedhe nilimwambia wewe mimi si ex wako.
Dadangu.
Mimi si ex wako.
Becky, ona Clemo, ali make it into the list ya wanawake ambao
But then Becky alimcall akamwambia mimi si ex, eh?
Wewe mimi si ex.
Wacha hata.
Eric Omondi
Wewe Eric, wewe Eric.
uliyetajwa jamani, ni ukweli hizi habari?
Nilisikia hapo Becky wa Band Beca niko, huh?
Ah? Ama he confused?
I think he confused.
Ah ah, hawezi.
I think he
How
Yeah, hata
confused.
can you confuse?
mimi.
Ah,
I think I
How?
haiwezi kuwa
confused.
Ah, majina
confusion ile.
Thank you, Clemo.
Clemo, unajua Clemo, you don't
Hakuna. Ah ah.
Eh?
Clemo, you don't remember these girls went as a package. Sasa mtu anakuambia wao nkuja package, hujui Becky yupi, hujui Karo yupi. Wewe una deal na package.
Ai, Eric, if you said that na.
Kwa sababu hakusema Karo.
Where are the receipts?
Karo si ndo alishinda.
Thank you. Na mimi nimesema mara ngapi? Mimi and Eric did not get involved sexually.
Kwa hivyo wasema
I said that, lakini at least I set it
Katika kali.
Amesema.
straight.
Kwa ah?
Mi nashangaa mi niliingilia hapo hapo aki surely. Surely Eric, mimi ni wapi? Which bed? Which one? Where are the receipts?
Becky ananipiga kipitero kiesu.
Oh God. So he mentioned the wrong girl.
Oh no.
Yes. Maybe alikuwa kwa kitanda na mwingine akasema Becky. Niko like, huh?
Ah. Unajua kwa hii ngoma ya Beyonce, Becky with a good hair. Unajua maybe tu ni is this a reference?
Confusion here and there.
Eh.
Yeah.
Maana sisi tunakujua wewe Karo ndo ulikuwa na Eric.
Ah. But mimi nime set it straight.
sababu Karado kama ametawala, unajua.
Ndio alishinda kina naye holiday.
Si makisi, si manini na vitu kama hivyo.
Exactly.
Lakini nikuulize, ukienda holiday ya mwanaume ni lazima kukuwe na
Afu ghafla nakuja kusikia Beki. Mara nyingi, mara nyingi.
Is it a must?
Mwanaume ongea mwanaume.
Mara nyingi na kwa lazima.
Mara nyingi, lakini si kila time, si ndio? Si kila time.
Lakini mara nyingi.
Alafu also considering this was a scripted show.
Eric Omondi jamani, lakini ngoja.
On the floor.
Eric Omondi kama uli confuse wasichana. Because I highly think he got confused.
I clarify. Yes.
Confused ndio?
He needs to make the record straight.
I confused. And do you know how bad
Akasema jina ingine.
Asema Becky wa Band Beca. Na Becky hata maskini.
Imagine. Mi nilisema ala, nikarudi tena rewind. Ule Becky wa Band Beca amesikia vitu zangu.
But actually she showed me, akaniambia, unajua bwanako mimi si ex wake.
Ati iko ex list. Niko, hey.
Ah, bwanako, kwa hivyo rafiki yako pia anajua kwamba yule kwa bwanako.
Ah, but hiyo tu ni reference. It's like saizi nikienda anywhere, by the way, that's just how
Eh.
Yeah.
people view
Bibi Eric.
Oh my God, they call you that?
me all the time, all the time. And I like always.
She's lost her identity. No, you can't lose your identity.
I like, ungesema tu ni Karo ule bibi Eriko, yani tu, yani.
How does that make you feel? Inakufanya unahisi vipi hiyo?
Okay, you see, kama iko na privileges, kama inani get through some ways, it's fine. But kama it's just saying it to say,
It's not bringing the money.
Kuna sehemu ambayo inakuchomea labda.
hapana.
Na faida
We, lakini actually nilikuwa date juzi.
Kwa sababu current sasa atafeel aje?
Nilikuwa date.
Na the current boyfriend atafeel aje?
Tuambie date hiyo.
date, twende kazi. Napenda hiyo ya date.
Nikapo Cold Stone hapo, alafu msee. So I'm there with a guy, I'm seeing. Alafu sasa huyu msee anaserve ako like, ah, Bibi Eriko. Like, guy.
Hiyo ni kuchoma.
So as in, alafu ubani ana insist, niko like, guy.
Si ni wewe, si ni wewe. Hata ukiwa mask, hata huwezi hepa.
Niko like, wewe unaona tu niko date.
So ukafanyaje?
Sasa hata tukununua hiyo ice cream by the way, tulitoka.
Jamaa kupeleka ice cream na
Kwa hizo vibes zilikuwa sasa zinaenda sasa side.
alafu huyu jamaa mwenyewe ako na potential wewe wa udate ama
Sorry. Sana sana. So we hapo hata alikuwa like skirt, Rewind.
Ati who is Eric? Who?
These guys are so funny. Wanaitwa Band Beca. And yeah, tuna just catch up after hiyo kipindi. Long time walipo, I mean a few months ago wakati ambapo walikuwa kwenye kipindi cha Wife Material.
Yeah.
Sasa wako na ngoma mbili za gospel ambazo mmezitoa.
Yes.
Ati zinaitwa
Tuna launchia hapa Yuko na Ni Wewe.
So the whole EP inaitwa Beca Praise.
DJ?
Yeah, Becca
Beka Praise.
Ni EP ya ngoma ngapi?
Praise.
Mbili.
Mbili, two songs, two songs,
Two songs.
Yes.
two songs.
Ah, siku hizi unaweza toa EP yake ya ngoma moja.
Squeezy, as long as one more than one song.
More than one.
Ni EP.
What is an EP in the first place then?
A short album.
Extended play.
So it's like basically 2 to 5 songs.
Yeah, five songs.
2 to 5 songs.
Yeah.
Actually 2 to 4.
Why two? Not many.
Because tulikuwa kwa studio tukafanya Ni Wewe, then we were like, it's so deep in the worship, but also at the same time we want to praise God and dance. So we tukatoa pia Yuko.
Yeah.
Yes.
Oh, okay.
Mbona mko kutoa kama single projects mmeamua kuizita EP?
Feeling ya God manzi, unafaa tu kuiextend.
Alafu kuweka, I feel like also putting a project kama ziko pamoja, iko na more meaning, iko na more, I don't know, I feel like it's just fuller.
Huwezi acha tu hapo. Yeah. Yeah.
Yuko, Mungu wangu yuko, naamini yuko, kila siku yuko, oh, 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 yuko, Mungu wangu yuko, tuamini yuko, kila siku yuko, oh, oh, oh.
Band Beca for you. Brand new. Inacheza kwa mara ya kwanza on any radio station.
Yeah.
Huh?
You know?
Yes, sir.
Anakuambia ni EP yao ya ngoma mbili hizo za gospel.
Yes.
Becca Praise, Becca Praise.
Inaitwa Beca Praise. Beca Praise.
Nzuri sana.
Praise.
Mimi naona tu mbaki huko kwenye gospel, mko vizuri sana.
Praise. Kwa sawa,
Oh.
Uko
Ah, sana.
eh?
oh,
By the way, sasa our parents sasa hawataki tufanye kitu ingine.
Mko vizuri sana.
Wamesema sasa tustick hapo.
wajua maombi yao yamejibiwa.
We.
Wazazi maombi ya
Exactly.
Nakwambia hawaamini.
wazazi
Ay, hawaamini kabisa.
mlikuwa mnasumbua.
Ah.
Wamesema yani Mungu ameanswer prayers yani.
Nakuuliza, oh, Mungu ameanswer prayers.
Ombi lao lilikuwa nyinyi mfanye gospel
Ah.
Yeah.
ama vipi?
They're so happy.
For the longest time.
They're even sharing to their friends.
My God.
Yeah.
For the first time.
For the first time, they're very proud.
Na mbona mfikiri kubaki hapo basi kwenye gospel?
It's for me, for us doing gospel is me, I appreciate God. Like if I want to really do it, not for the business, but just to thank God.
Na I feel like it's a calling, unajua?
Sasa hapa vile naona kila mtu ajizungumzie peke yake.
And yeah, for me, it's not business wise because my secular music is business, yes, and I love to sing.
Ehe, Becky wasemaje?
Yeah.
But when I want to praise God, I want to do it like from my heart. Yeah.
Clemo vile naona Karo anasikia mwito. Jana niliongea naye.
Ah.
Wajua interview, let me just make it clear for the artists. The interview to this show starts when you receive a call from me.
Yeah.
Na tuliongea naye jana. Akaniambia mwende sisi tumeswitch.
Ameokoka.
Ah.
Anaambia tumeswitch.
Ameingia gospel.
Sasa nikajua ametoka secular.
But unajua maybe ni personal. Maybe pia okay, maybe.
Ndio nakuja hapo. Sasa akaniambia tu fresh.
Amoyo unajisikiaje nafsi?
Akaniambia tu
Nafsi yako inasikiaje?
But sasa unajua ukiwa kwa band, sasa ukiwa kwa band you lazima saa mkwe. You have to your ideas have to go hand in hand. So
Yeah.
do you feel the calling, Carol?
I mean, when I sing these songs, actually, to be honest with you, as in tukisikia ngoma hata ukirecord, it just una feel like you're getting at a higher, you're going to a higher place.
Yeah, manzi inafaa. We wanted to do even more. Like
Una feel tu ni kama mimi sijui.
hata producer wetu Baseman anasema yani this is the best yeah, ameproduce.
Song ameproduce, by the way.
He feels like ini calling yani.
Kabisa.
Mtaokoka tu.
Tushaokoka sasa ni kuamua.
Ah, mtakombolewa basi.
Ah, sasa next afanya makolabo na kina Willy Paul, kina What's wrong?
Ah. Na mwito hiyo wokovu.
Kambua. Aya, nilikuwa naendelea.
Oh, list ilikuwa bado. Kambua, yes.
Okay, it's because maybe Willy Paul leo tuka, okay.
You met Willy Paul.
Yeah.
Uh-huh. And then what happened?
Akasema wameingia kwa wokovu, tukasema yes.
Hey. Wow.
So kuna plans za kufanya collab naye?
Well,
Kuna possibility inakuja.
Ati mmekutana Willy Paul and then what happened?
inaweza.
Akasema mmefanya gospel, tukasema yes, tumefanya gospel.
So,
Tunaingia. Yes, awe ni kama ako sure, so wacha tusichuchukue.
So baada ya hapo
hivyo tu.
Hivyo tu.
ilishia tu hapo.
I mean, conversations zitaendelea tu, but like we're doing a bigger project which is coming soon.
Yeah.
Mtaona very soon on social media, so
This time tulisema Band Beca yani tuna release ngoma ngoma ngoma. Unajua watu wanasema Band Beca tunasikiza kidogo mnanyamaza.
yeah.
So right now content content kabisa, consistency.
Tunyamazanga sana, so at least now.
Band Beca, hii
Yes.
Yes.
ngoma ziko wapi? Hizi ngoma ambazo tumezicheza zinapatikana wapi sasa watu waangalie?
Ziko kwa Spotify, iko kwa Boomplay, iko kwa Audiomack, iko kwa Deezer, iTunes, YouTube.
iTunes na ziko YouTube, so you can watch the video. Hapo tumevaa dress ndefu, hatujavaa dress ndefu hivyo.
Hey, hey, mnafai kuona tu yani. Mpaka tukashinda kutembea.
Nawaambia, go and watch that video. It's so beautiful, you'll feel blessed.
Yes. Yeah.
Yeah. Listen to the message, yes.
All right. All right. So with the diversity, band, I mean Beca Praise.
Yeah. Yes.
Kisha maanake alafu kulikuwa na EP.
Hey.
Mnaona mkichanganya changanya.
Yes.
Kanaendelea tu.
At some point tutasikia gengeton.
Kutakuwa na Beca something.
Beka something.
So kutakuwa na Beca, tumeanza na Beca Fever, that's our album, Beca Praise.
Beka Fever, album yetu, Praise.
Kutakuwa na Beca something, Beca Christmas, yani zinakaa mtu.
Beka Christmas zinakuja.
All right.
Yes.
Shawaambia.
Okay, let people follow you kwa mitandao ya kijamii basi.
Oh.
Yeah, so follow us, Band Beca, BECA, on all social media platforms, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube.
TikTok hapo hivyo.
Kwanza TikTok by the way, tumeanza sana kabisa, tumerudi.
Kwa noma hapo.
Kwani mlikuwa mmetoka?
So yeah, just follow us.
Kuna time sasa tulikuwa tumetoka.
Because of bullies.
Saizi tuko, social media is a good platform and also
Now let's talk about that.
yeah.
Yeah.
People bullied you out of Twitter.
Yes.
Out of like most social media platforms, uko tu zile like, as in ukiangalia tu DMs, ukiangalia, it was just so toxic.
Uko like, hey, okay, sawa basi. Hey, relax.
Yani unatusiwa kila siku.
But you have to take a break, then come back. Yeah.
Yeah.
Iliwafikisha mahali ambapo ni wapi? Tuanze na Caro, kwa sababu wewe
Hai, mimi
Yeah,
I am so sure
kwanza
yeah.
ulikula moto sababu
wa
Sana.
ya hiyo.
hadi uko like nimekosea nani?
I know.
So I think for me mostly was body shaming, people just saying hana ass,
Ana Materes as they call.
hana mwili. Yani iko tu ni tu kudisiwa tu 24/7, left, right, center.
Yeah.
So no, but I was, I mean, I was low.
Ilikufanya ukalia? Okay.
Yeah.
Nilikuwa low, but Becky was there. Becky kwa like, ai, watu wajui.
Yeah.
Oh.
By the way, kama kuna mtu ajalingi, by the way, ni Becky.
Hii ni baada ya wife material ama mbeleni tu?
Before, no, mostly when after, yeah, after yeah.
Mostly after Wife Material, because that was publicity ilifikisha wase wengine kukam sasa. So people are like, oh, who are this? Or so wakaanza kuongea, giving their opinions.
Yeah. As in followers walikuwa wanaongezeka na critics wengine, yani, but body shaming.
Yeah. Yeah. Hey.
Wow.
Body shaming, huh?
Wow.
We.
Yeah, but you know what?
Mpaka mtu unaambiwa tu breathe, ukipiga photo unaambiwa breathe.
Becky, anasema, Caro anasema kwamba wewe,
Hey.
Unakaa tu number one, wewe ni kijiti. Yani tulituzwa kila kitu. Hakuna kitu hatukuambiwa, by the way.
Hadi haka zilienda wapi?
Becky anasema, I mean, Caro anasema Becky wewe ni ngangari.
Yes.
Ay, Becky ajali.
What makes you like that? Nini inakufanya unakuwa
For me,
Yeah.
hivyo?
I feel like kwa bullied for me, it's not a thing, because I feel like if you're strong in your word and your mindset yako kama iko strong, no one can come through you.
Yeah, but then Becky's, I think she's like the most confident person I know.
So nilikuwa namwambia, ah babe, si niko hapa na yeye, pia mimi ni mkonda, tuko sawa, like
So I get that from her.
Yeah.
tuendelee tu.
And obviously mtu ambaye anarusha hate,
Yeah.
Yeah.
it's more about them.
And we realized most because okay, mara ya kwanza kwanza nilikuwa naangalia nyanya anasema hizi vitu.
As in kwani wewe unakaaje unaniambia hivyo?
Ah, ukiangalia like they're all pseudo accounts and mostly were girls, which was so weird.
Yeah. Yeah.
It is.
Mostly women. So but anyway.
Yeah.
Anyway, we're stronger.
We live.
Shukran sana kwa kuja.
Yeah, we still have the same bodies. We Oh, thank you so much, Mwende.
Thank you.
Mnaambiaje mafans wenu?
Oh, we love you so much.
Tunawa love. Tunataka mkuwe blessed, by the way.
Yes.
Kama hujaokoka, sikiza hizo mangoma. You might change your mind.
Yes, please. Yeah.
You could change your mind. Yeah, thank you for following us. Keep following us. And, we have so much in store.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nafikiri mtamaliza na now let's close our eyes
And then pray.
Let's close our eyes.
with a word of prayer.